Waswahili wanasema paka akitoka panya inatawala. Kuna panya ingine walikuwa wanarukaruka hapa, leo sasa wameona paka imerudi. Sasa panya hawataonekana hapa tena, kwa watakuwa wamepotea.
Na Ruto anatoka huko nje anapita kwa sisi kama watu wamesimama, tunangojea matatu. Niambie tutatoa wapi nguvu? Kama mimi kuamuka pale nilikuwa nakaa nimeanza kusikia uchungu. Raila anasikia uchungu wa aina gani? Ana nguvu za kukimbia yeye. Let's speak the truth.
Mama Ruweida ambaye tumebana jina lake anasema vijana hao walikuwa na ufahamu wa maeneo yote watakayovamia.
Wao walitoka Somalia na walikuwa wameshafanya uchunguzi wanajua ni watu fulani wanakaa hapo. Sasa ndio maana walikuja tu direct kuja kutekeleza tu mashambulizi. Hakuna mtu alikuwa anaongoza ati piteni hivi na hivi. Wao walijua tu ni nini wanakuja kufanya.
Baada ya kutekeleza mashambulizi hayo ya kinyama, tulimuuliza Brigedia Walter Raria iwapo eneo la Sekta 2 lililo chini ya uangalizi wa wanajeshi wa Kenya ilikuwa shwari na imara kiusalama.
Like any other sector, Sector 2 is not completely secure. What we need to do more is to continue conducting patrols.
Mwendo wa saa 12 za jioni, Daniel Toroitich Arap Moi alijitokeza waziwazi na kulihutubia taifa kusisitiza kuwa serikali iko imara.
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi ya majeshi yote, tulieni mahali popote mliko, angalieni kwamba mnafanya kazi zenu za kawaida, na mtu wowote ambaye atajaribu kuvunja nyumba za watu au kunyang'anya mali za watu atakabiliwa na adhabu ile kali. Mambo mengine yatafuata baadaye. Asante.